Tayari sauti. Naam, ni takriban kilomita zisizopungua 3,300 kutoka ardhi ya mama Kizimkazi Dar es Salaam mpaka hapa Pretoria South Africa. Wananchi, jeshi la ardhini limewasili salama kabisa, na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kujionea wakipokewa na baadhi ya mashabiki wenzao ambao walisafiri kwa njia ya anga. Kiukweli South Africa imechangamka, South Africa inatetemeka kwa sasa baada ya wananchi ambao walisafiri kwa njia ya basi kuwasili. Na kama ambavyo unaweza kumuona mwalimu Yanga kukuruka Yanga Ifakara imetia timu South Africa, ni kutoka Ifakara mpaka South Africa. Na wananchi hawana jambo dogo. DJ Kuda, mwalimu Yanga.
Salama, niambie ndugu yangu.
Bana, safari ya takriban masaa yasiyopungua 3,000 kutoka Dar es Salaam mpaka South Africa unaionaje?
Kwa kweli ni safari ambayo iko ni ndefu na safari kwa nzuri zaidi. Na hii ndio Yanga Afrika, jeshi la ardhini. Ikiamua jambo lake inafanya kokote na muda wote. Tumekuja Afrika Kusini Pretoria kuwaambia jambo moja. Tuna habari kubwa kutoka Tanzania, kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Watanzania wanataka kushuhudia katika karne ya 21 Yanga Afrika inaenda nusu fainali. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, inshallah kesho tunaenda nusu fainali klabu bingwa barani Afrika.
Kwa hiki kinachoonekana hapa Pretoria kinaashiria nini mwalimu?
Hii ni rasharasha. Hii ni rasharasha kubwa zaidi.
Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaona mashabiki wa Young Africans wakiendelea kupongezana kwa hiki ambacho kinaonekana, na hilo ni vibe na hao ni baadhi ya mashabiki ambao walisafiri akiwemo Mwenezi Jimmy Kindoki, Kigelegele Yanga, Movichi, lakini na wengine ambao unaweza kuwatazama wakiwa wanaendelea kushuka kwenye basi ambao walisafiri nalo kutoka tarehe 1 majira ya saa 10 na wanawasili leo hii siku ya Alhamisi, na kinachoimbwa hapa na watu wanasema imeisha hiyo, yani ni kama wananchi wanaamini siku ya kesho ni kwenda kukamilisha ratiba na kuingia katika hatua inayofuata, hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, na hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukajionea. Vibe ni kubwa kweli kweli, shangwe ni la hatari kweli kweli. Kinachosikika hapo ni sauti za mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans Maalim Said Mohamed GSM ndani ya Pretoria South Africa. Ni GSM, GSM, GSM. Wananchi hawana jambo dogo. Wananchi wameamua kumwimba tajiri kwa kile ambacho kinaonekana ameifanyia makubwa timu yao tangu kuingia kwake. Lakini kwa sasa nasikika raia namba 1 Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa anasikika hapo ni Mama Samia, Mama Samia, raia namba 1 miongoni mwa marais ambao pia wameweka rekodi kubwa katika swala la mpira wa miguu nchini Tanzania kwa kuweza kuingiza timu mbili katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia timu mbili katika hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, na hicho ndicho ambacho kinaonekana kwa sasa. Anasikika president, Rais Engineer Hersi Said Ali mhandisi ndo anasikika kwa sasa, baada ya kumsikia Ghalibu Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, lakini anasikika mhandisi Mheshimiwa Engineer Hersi Said Ali akiwa anasikika hapo. Engineer, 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 twende. Amefika Mr. President.
Kama ni president.
Karibu.